Taa, taa, taa. Wengi wenu hufikiri kwamba neno taa ni kifaa ambacho kinatoa mwanga, lakini leo hii niko hapa kuelezea maana nyingine ya neno taa. Neno taa ni dawa inayohusisha mchanganyiko wa vitu viwili asilia, yaani tangawizi na asali. Hivyo taa ni kifupisho cha tangawizi na asali ni mchanganyiko wa vitu hivyo asilia. Husaidia vitu vingi sana katika mwili wa binadamu. Mwaka 2003, Dr. Hara Hamadi katika Journal of Natural Remedies alisema, "Both honey and ginger have been used for centuries, not only as food but as natural medicine. Together they form a remedy that strengthens the body and restore balance." Akiwa na maana ya kwamba mchanganyiko wa tangawizi na asali haupo tu kwa ladha, bali una uwezo wa kimwili na kiafya na kuimarisha mwili mzima, kupambana na maradhi na kurejesha nguvu za asili za mwili bila kutumia dawa za viwandani. Je, kuna faida za dawa ya taa? Mchanganyo wa tangawizi na asali unatajwa sana katika tiba asili kutokana na faida zake nyingi katika mwili. Kunywa mchanganyo huu kila jioni kwa siku 5 mfululizo unaweza kuleta mabadiliko mazuri kiafya. Hizi ni baadhi ya faida za dawa ya taa, yaani mchanganyiko wa tangawizi na asali, zitolewazo kisayansi na kitabibu. Faida ya kwanza, huongeza kinga ya mwili. Tangawizi na viambato kama gingerol vyenye uwezo wa kupambana na bakteria na virusi, huku asali ikiwa na antioxidants nyingi. Mchanganyo huu huimarisha kinga ya mwili na kulinda dhidi ya maradhi, homa na maambukizi madogo. Mfano, unapokunywa kila jioni, mwili wako unapata nguvu ya kupambana na maradhi kabla hayaja kushambulia. Faida ya pili, hupunguza uchovu na msongo wa mawazo. Tangawizi huongeza mzunguko wa damu na kuupa mwili hali ya utulivu, huku asali ikisaidia ubongo kutengeneza serotonin, homoni ya furaha. Mchanganyo huu huondoa uchovu wa siku na kukupa usingizi mzuri. Faida ya tatu, husaidia afya ya moyo. Tangawizi hupunguza mafuta mabaya LDL cholesterol, husaidia damu kutiririka vizuri, huku asali ikilinda mshipa isizibe. Kwa siku chache za matumizi, husaidia mwili wako kuwa na shinikizo la damu lililo sawa. Faida ya nne, huchochea mmeng'enyo wa chakula. Tangawizi inasaidia uzalishaji wa mate na asidi za tumbo, wakati asali inapunguza ukali wa gesi. Kunywa jioni kabla ya kulala husaidia chakula kumeng'enywa vizuri na kupunguza kuvimbiwa au kiungulia. Faida ya tano, kupambana na maambukizi ya koo na kikohozi. Kwa watu wenye kikohozi cha mara kwa mara au koo kukwaruza, mchanganyo huu hufanya kazi kama dawa asili. Tangawizi hupunguza uvimbe na asali hufunika koo kuzuia maumivu. Faida ya sita, husaidia usingizi mzuri. Asali husaidia mwili kutoa melatonin, homoni ya usingizi. Tangawizi hupunguza msongo wa misuli, hivyo kunywa kabla ya kulala kunasaidia kupata usingizi wa utulivu. Faida ya saba, huchangia kupunguza uzito. Tangawizi huongeza joto la mwili na kuchoma mafuta, huku asali ikidhibiti hamu ya kula sana usiku. Kwa siku 5 unaweza kuona tofauti katika hamu ya chakula na nguvu ya mwili. Faida ya nane, huongeza mzunguko wa damu na hamu ya tendo la ndoa. Mchanganyiko wa asali na tangawizi Husaidia kuboresha mtiririko wa damu katika mwili, hasa kuelekea sehemu za uzazi, jambo linaloongeza nguvu za kiume na uwezo wa kudumu muda mrefu. Tangawizi ina virutubisho vinavyoongeza joto la mwili na kuchochea homoni za kiume, testosterone, huku asali ikitoa nishati ya haraka kutokana na sukari asilia. Dr. Johnson, mtaalamu wa virutubisho vya asali kutoka Nigeria, alisema combination of honey and ginger improve blood flow and enhance male sexual performance by natural stimulating testosterone production, aliandika Africa Journal of Traditional, Complementary and Alternative Medicine 2018. Namna ya kuandaa. Ili kuandaa dawa ya taa, unahitaji kuwa na vitu au mahitaji yafuatayo. Namba 1, kijiko kimoja cha tangawizi mbichi iliyosagwa. Namba 2, kijiko kimoja cha asali halisi. Namba 3, kikombe kimoja cha maji ya moto. Je, namna ya kutengeneza dawa ya taa inakuwaje? Namba 1, changanya tangawizi kwenye maji ya moto, acha ipoe kidogo. Namba 2, ongeza asali. Namba 3, kunywa jioni dakika 30 kabla ya kulala. Tahadhari: wenye vidonda vya tumbo au shinikizo la damu la chini watumie kwa kiasi. Pia epuka mchanganyo huu ikiwa una dawa za kupunguza damu, yani blood thinner, bila ushauri wa daktari. Na mwisho, usitumie asali bandia. Chagua asali halisi ya nyuki. Imeandaliwa na Tryphon Wilhelm Kitesha, the FP Unknown Unpredictable, na kuwasilishwa naye ndugu Camillus Agatoni Nguya. Asante kwa kunisikiliza.